Wameripotiwa kupoteza maisha hapo hapo baada ya ajali mbaya iliyohusisha magari 20 eneo la Kiambu kwenye barabara kuu ya Nairobi-kuelekea Nakuru. Watu 54 zaidi wakikimbizwa hospitalini wakiwa na majeraha mabaya.
Watu wawili wameaga dunia na wengine zaidi kunusurika kifo kufuatia ajali mbaya barabarani kaunti ya Kiambu kwenye barabara kuu ya Nairobi-kuelekea Nakuru. Kwa mujibu ya ripoti ya daktari katika hospitali ya PCEA Kikuyu, watu wawili ambao ni mume na mke wameripotiwa kuaga dunia. 14 walikuwa na majeraha mabaya huku waliosalia wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kati ya walionusurika kwenye ajali hii, 31 walikuwa wanafunzi wa shule ya upili ya Twilight iliyoko Kayole, kaunti ya Nairobi.
It involved a lorry and a Nissan and a school bus. There were 44 students on board. We have been able to see that 14 of them. Two are critically injured, but we are able to manage them. Of the clients in the Nissan, we had four patients in the Nissan. In the lorry, we had three patients. One of them is critically ill, and we are still handling him. We will be able to manage him. There were also four teachers involved, but none of them has been hurt critically. So we are stabilizing the patients as we see our way forward in definitive management.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanaishinikiza serikali ya kitaifa kupitia KENHA kuweka matuta kwenye barabara hiyo yenye shughuli nyingi ili kujaribu kupunguza idadi ya ajali katika eneo hilo. Aidha, wanaiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo, wakieleza kuwa imesababisha kwa kiasi kikubwa vifo katika barabara kuu ya Waiyaki.
Iliweza pia kupoteza brake zake na kugonga magari ambayo tayari yalikuwa yameanza kuenda kwa mwendo wa polepole kwa sababu ya ile ajali ya kwanza. Kwa ajali hiyo yote mbili ambayo ilifanyika katika sehemu moja, tumeweza kupoteza watu wawili ambao ni familia, ni Reverend ya hapa Kikuyu, kanisa la PCEA.
Ni kama magari 20 ambayo imekuwa imehusika kwa hii mjadala, kwa hii barabara accident, pamoja na mmoja ya pastor wetu hapa Kikuyu ambaye ni wa PCEA wakiwa na bibi yake wameaga dunia, lakini wanafunzi tumeweza kuwatoa, walikuwa tu ni majeraha kidogo kidogo.
Kamanda wa kaunti ndogo ya Kikuyu Ronald Kirui ameonya madereva wasio na nidhamu barabarani, huku akisema kuwa wameanzisha uchunguzi kuhusu ajali hiyo na watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua kali.
Nidhamu ya madereva kidogo iko na shida. That's why uchunguzi ambao tumeanzisha hivi sasa tutachukulia hatua kali hawa madereva wawili endapo watapatikana na hatia ya kusababisha ajali hizo mbili.
Stella Kilonzo, Look Up TV.